So unakuwa na promises za nini nini, usimpromise promise mtu sasa hivi ana mambo mengi ya kufikiria. Mtu hawezi kukaa mwaka mzima anafikiria promise yako na kusubiri kitu gani? Kama humtaki straight, kama humtaki vitu vinaenda haraka haraka, hatuna kazi ya kupoteza. Hujainuliwa hapo? Nyakati zimebadilika, eti kuna watu bado wanatongoza eti. I love you, I don't love you. I love you, I love you. Tu straight pa pa ili tuendelee na shughuli zingine. Unamfanya mkaka na kuwaza mwaka mzima, acha ujinga wewe. Unamweka mkaka miezi 6. Ukishamkubali anataka kuoa haraka. Mkubali haraka, atafute mahali haraka. Mkatae haraka, atafute mwingine haraka. Simple. Maisha yamebadilika, twende faster faster. Kama umemchumbia mtu ndani na hajakupa jibu kwa miezi 6, niletee taarifa. Nitakapomuita nitamuuliza swali moja. Unafikiriaje miezi 6? Huu ni uharibifu wa muda, ni upotezaji wa muda, wewe ni time consumer, wewe una kesi na mimi, sikulazimishi umpende, mpe jibu na kupenda au hapana. Na wewe kama umeshaambiwa sikupendi mara tatu, unang'ang'ania nini? Acha ujinga wewe, wanawake wengi acha ujinga. Sitaki mpoteze muda. Tuna kijana anakonda tu miezi 6 anasubiri jibu. Napima uvumilivu wake. Napima uvumilivu wake. Vipimio siku hizi vinaumiza sana, hata cha kwako ni kirefu. Kipimo kibaya sana hicho, miezi 6. Usishangae wala mnaonea manesi. Mwambie Mungu akupe uchungu wa haraka haraka. Nesi ya kuzalisha haraka haraka, na yeye ana mambo ya kuendelea kufikiri. Nesi akae naye siku 4. Nesi anakuambia jifungue haraka, usimwambie umenionea. Na wewe mwambie mtoto unamsikia nesi, toka haraka, haraka haraka. Wakati haupo, tuko siku za mwisho, tunaelewana? Tuna approach at the end, muda wa kupoteza uko wapi? Badilisheni na salamu. Unanielewa? Njoo hapa. Habari za nyumbani mzee? Wazima kabisa. Mungu akubariki. So, wazima kabisa. Na jogoo yule ulimchinja, jogoo yule aliwika jana. So hata nimekutembelea aliwika, nikasema huyu jogoo ana nini? Jogoo nini? Acha ujinga kwanza, sio kwako. Msalimie mzee, endelea na maisha mbele. Maliza ibada hapa kanisani. Salimia watu wawili watatu. Unaendeleaje? Vizuri. Una shida? Na kushauri hivi. Maliza. Go. So unazunguka, unazunguka, unazunguka hadi ukiwakosa unatafuta nani aliyebaki chooni atoke nimsalimie. What nonsense. Sababu nyakati zonazo ni za hatari na muda umeisha. Unapata wapi muda wa kupoteza wewe? Yaani nyakati tunazoenda tutashangaa mtu anakuja kuniambia, "Pastor, naumwa, niombee." Na mimi nakwambia sogea nikuombee. Umepokea hiyo? Nimepokea, nenda. Pastor, huyu mwanamke anazingua, nahitaji ushauri wako. Na mimi nakuambia kuanzia sasa hivi usimbabaishe. Mmeelewana tayari, mshike mkono, mwambie nisamee na wewe nisamee, endelea na maisha, nenda nyumbani, amani ya Bwana iwe nanyi. Sawa pastor? Yeah, ndo wakati. Gume gume na wewe kuwa nini? Usiachwe na wakati, usiachwe. Baba, hivi mimi nitasomaje? Hii ni mara tatu unanifukuza. Kaa nyumbani, nikipata hela utaenda shule. Sawa? Haya, osha vyombo nakuja. La sivyo mtoto atakuja naongea unaanza kulia. Usimuonyeshe udhaifu. Ndio anakuja nakwambia, dada nakupenda, nataka kukuoa. Nakupenda na mimi, tafuta mahali haraka haraka tumalize. Usiseme yani kaka sio romantic, hakuna romantic sasa hivi. Na wewe mjibu hivyo hivyo. Hivi mbona lingalinga bwana? Mimi mbona lingalinga? Kwani wewe unalinga nini bwana? Nataka kukuoa. Acha nilinge, nacholingia unakiona, katafuta mwingine, sawa? Umemaliza.